Ukimuona shemeji yako wishi kujipitisha koma, eh? Nani tena?
Mnapenda penda kubeba beba mizigo nyewe wanawake wa bara.
Ah, mizigo hiyo sio kichwani tu, tunabeba hadi huku. Wewe ujikwai.
Naona ndio.
Eh, si umeona alivyobarikiwa eh? Wewe nani kwanza kijijini hatukujui mtoto wa nani wewe?
Familia ya mzee Kikwanda.
Ah, yule mzee Kikwanda alifariki mwaka jana.
Ushampata yule?
Nishampata. Eh.
Kwanza nikutue kwanza.
Jamani, mizigo ya dhambi.
Kwa nini? Nini?
Na unatoka mjini, ananiambia mzee Kikwanda na mtoto wake wa kiume anatoka mjini, ndio wewe?
Ndio mie nilikuwa Mwananyamala kwa Kopa.
Kwa Kopa?
Unapajua hapo?
Napasikia tu.
Tuna mwimbaji wetu taarabu anaitwa Khadija Kopa.
Unamuonaga kwenye video?
Mama yake Zuchu.
Jamani, si ndio mama yake Zuchu anaimba siji siji.
Mimi nataka nikupeleke mjini.
Ah bwana, mimi usifanye hivyo. Kwa hiyo unataka nipeleke mjini?
Mimi nitakupeleka mjini. Ya kwako hii, mtoto nzuri wewe.
Ya kwangu?
Ya kwako chukua.
Kitita cha shilingi 1000.
Shilingi 1000.
Hapana, hela yote hii hapana.
Nimekutunuku bwana, ya kwako hiyo bwana.
Mimi nitaimaliza kweli, nitaimaliza hii. Jamani. Wewe kweli umedhamiria?
Mimi nimezamilia. Sio uko wa Kikwanda tusizamilie kwenye kupenda sie.
Jamani, nawajua vizuri mnapenda nyie. Babu yako si nilikuwa natembea naye? Ai, mimi si ndo nilimuua na gono hapa kijijini, na sifika hapa kijijini kwa magonjwa ovyo ovyo. Mama nina UTI sugu, nina kaswende, nina gonorea. Hivi ninavyokuambia mama mkubwa nina magonjwa sijui 999. Wewe ujikwai.
Yaani kama umemuua babu yangu kwa gono, mimi utaniua kwa ukimwi.
Sasa ndo unaenda wapi?
Kwanza naomba buku yangu.
Nini?
Naomba buku yangu.
Wewe unanijua unanisikia? Wewe umenipa buku mimi hapa. Tena ukiniona siku nyingine usinizoee.